Unajua, katika maisha watu wengi wamekuwa wakijidanganya sana na kuweza kuweka zana potofu kwamba kutokwenda kanisani sio kwenda mbinguni. Lakini nawe ndugu yangu ambaye umekamatia msemo huu, nataka leo ujifunze kitu na niweze kufundisha kitu kwamba ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 8 kuanzia aya ya 14 kuendelea, pale utakuta Mfalme Suleiman alivyokuwa akiwaambia watu wa Israel na kuweza kuwabariki. Maana Mfalme Suleiman ndiye aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kumjengea Mungu hekalu. Aliweza kuwaambia kwamba mahali hapa ndipo mtakapokutania na Mwenyezi Mungu, mkiwa na shida zenu mtamweleza. Mahali hapa ndipo mtakapokutania na Mwenyezi Mungu, mkiwa mmeshindwa vitani, basi mtakuja mtamwomba Mungu naye atawaambia nini cha kufanya. Mahali hapa ndipo mtakapokutana na Mwenyezi Mungu, mkiwa na tatizo lolote, basi naye Mungu atawasaidia. Nawe ndugu yangu ambaye umekuwa ukijidanganya kwamba kwenda kanisani sio ndo kwenda mbinguni, nataka nikufundishe. Wengi waliofanikiwa sio wamefanikiwa tu hivi hivi, wamefanikiwa kwa kumtegemea Mungu na kumwamini, na wamefanikiwa kwa kuweza kwenda kanisani na kujitolea majitoleo yao ya kila siku ili waweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kadri ya Mungu anavyopenda. Nataka nikwambie ndugu yangu ambaye umekuwa ukipotoshwa na zana potofu za mitaani au mambo ya mitaani yamekuwa yakikupotosha, kwamba achana na hizo zana, mgeukie Mwenyezi Mungu, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa mafupi. Hauwezi jua muda wako wala saa yako wala siku yako, lakini siku zote ni aheri ukakaa safi kuliko ukakaa chafu, alafu siku yako ikafika ukaenda ndani ya jehanamu. Hakika huko utalia na kusoga meno. Basi nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, ni kama ambavyo mtoto anataka aende mbele za baba yake ili akamwombe kiwanja cha kujenga. Mtoto yule ataweka ndani ya miezi 2 mahusiano mazuri na baba yake, huku akimsaidia kazi kazi ndogo ndogo za nyumbani. Kama ana kazi yake anaweza akamtoa baba yake siku nyingine auti, akaenda akamnunulia vitu vizuri, wakaingia hoteli nzuri wakala, akajenga mahusiano mazuri. Hapo ndipo baada ya muda kupita kirefu, mtoto yule ndio ataweza kumweleza baba yake shida, kama ni ya kuoa, kama ni ya kiwanja anataka kujenga, basi naye mzazi wake atakuwa moyo wake umeweza kufurahi na ataweza kumsaidia mtoto wake. Nawe ndugu yangu, jua ya kwamba Mungu ni baba yetu, Mungu ni mzazi wetu, hawezi kutupa pasipo sisi kuweza kujenga naye mahusiano mazuri. Jenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, naamini maisha yako yatabadilika. Naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe hautokaa ukaviamini. Huyu Mungu wa huruma na Mungu wa rehema atakupa kadiri ya mapenzi yake, atakufundisha njia zake, kwa sababu dunia sasa hivi watu wamekuwa wakipotoka, watu wamekuwa wakipotoshwa na kudanganywa kwamba kwenda kanisani eti sio kwenda mbinguni. Potoa hiyo zana potofu ndugu yangu ambaye unanisikiliza, ili uweze kumgeukia Mwenyezi Mungu na kuweza kumtumikia. Lazima uende kanisani kwa sababu ndio sehemu sahihi ya kuweza kukutana na Mwenyezi Mungu mbele ya madhabahu yake na kumweleza shida zake. Kwa nini Mungu tunaona mara kwa mara aliwaambia manabii wake na mitume na wengine wengi kwamba wekeni, nitengenezeni hekalu, nitengenezeni sehemu pa makutano. Alikuwa akimaanisha kwamba watakapomtengenezea hekalu ambalo ni kanisa, pale ndipo watakapokutana na watu wake, watasemezana na watamweleza shida zake. Je, wewe ambaye hutaki hata mara moja kwenda Jumapili moja kanisani, kwenda kusemezana na Mwenyezi Mungu shida zako, alafu unakuwa unang'ang'ana na msemo unaosema kwenda kanisani sio kwenda mbinguni? Ndugu yangu, nataka nikuambie, Mungu alivyokuwa akisema kwamba nitengenezeni hekalu, hakuwa ni kichaa, alikuwa na akili timamu na alijua kwa maana gani, kwa sababu huwezi tu ukakaa kila mahali na ukasema Mungu nisaidie, huku uombi kwa roho na kweli, huku uendi mbele ya madhabahu yake takatifu na kwenda kuweza kumlilia shida yake. Basi ndugu zangu, nataka nikwambie usisahau kusubscribe ili kuendelea na toleo jipya litakalokufundisha nini maana ya kanisa, na je, umeokoka? Na kama umeokoka, umeokokaje? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili na wengine nao waweze.